Jioni ya leo ya tatu ya semina yetu, pokea furaha. Hata kama ulikuwa na mambo yanakukwaza kabla hujaokoka, ulikuwa na vitu vinakuvuruga, vinakuhuzunisha, au usiviangalie hivyo, iangalie furaha katika Roho Mtakatifu, na huo utu wako wa ndani ukalibebe hilo tunda la furaha katika jina la Yesu. Ngoja nikuongeze Zaburi ya 100. Zaburi ya 119 mstari wa 47. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119, afu tuhamie kwenye kitu cha tatu. Zaburi ya 119 mstari wa 47. Biblia inasemaje?
Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda.
Endelea kidogo. Mstari wa 48.
Na mikono yangu nitaiinulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako. Likumbukeni neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha.
Amen. Furaha. Ule mstari wa 47 ule anasema vizuri, anasema nami nitajifurahisha. Sasa hapa kuna kitu ninakifurahia sana. Kumbe kuna kufurahia, kuna kufurahishwa, kuna kujifurahisha. Vipi kama inatokea asubuhi mpaka jioni hakuna mtu aliyekufurahisha? Unanuna? Jifurahishe. Anasema nami nitajifurahisha katika Bwana. Inawezekana watu wanaokuzunguka from morning mpaka jioni wako against na wewe, wataongea vibaya juu yako, wana crash kila kitu cha kwako, wanakusemea vibaya, wanakushtakia vibaya, hawakubali kila kitu unachofanya, hawaoni kama una kitu cha maana unafanya. Hii si sababu ya kununa. Hapa Daudi anasema nami nitajifurahisha. Vipi nitajifurahisha katika Bwana? Sikieni niwaambie. Sikieni niwaambie. Ninyi mnaolea watoto mnajua, ili mtu yeyote afanye mambo kwa ufanisi na kwa kupenda, ni mpaka awe ana namna, au amefurahishwa au amejifurahisha. Kama wanaomtizama anafanya wamenuna. Ninyi wote mlioko hapa mshawahi kutumwa, nyinyi mlishawahi kuaga watoto kama mimi zamani. Mtu anakutuma, lete maji pale. Sasa maji ndio kikombe gani? Weka pale. Utafanya bila furaha. Sio? Sio? Lakini kuna siku anakuambia kaniletee maji mwanangu. Alafu unaenda pale unaona kama nimetumwa? Si ndio? Anakufurahia. Sasa Daudi anasema nitajifurahisha katika Bwana. Kwa nini najifurahisha? Anasema kwa sababu, hebu nisome tena pale. Anasema nami nitajifurahisha sana sana, nami nitajifurahisha sana. Kwa nini? Kwa maagizo yako, yaani yale aliyotumwa tumwa na Bwana yale, yeye anajifurahisha. Anasema ambayo nimeyapenda. Unasikia hiyo? Amependa. Amependa. Tulishaongelea upendo. Sasa nataka nikwambie, ukishaokoka, umemwamini Yesu kama ambavyo umeokoka sasa, wewe ni mtu wa kujifurahisha, ni mtu wa kuruhusu furaha moyoni. Hebu furahia. Kuna vipawa ndani yako havitaonekana kama utakuwa mtu wa kujinunisha nunisha. Kuna nguvu iko ndani yako haitatumika kama utakuwa mtu wa kujikunja tu, mtu wa huzuni tu. Watu watakwambia fanya kitu fulani, wewe umeshajinamishaga, nafsi yako imeshakupeleka pabaya, inakwambia wewe ndio huwezi, wewe ndio huwezi kuomba, wewe ndio huwezi kusema, wewe ndio. Usiruhusu hiyo. Jifurahishe katika Bwana.
Yafurahie maagizo ya Bwana, halafu yapende. Njoo kanisani kwa furaha, mwimbie Bwana kwa furaha, soma neno la Bwana kwa furaha, tolee Bwana kwa furaha, tukuze Bwana kwa furaha. Tengeneza furaha ndani yako mpaka wale wengine wakuonee gere kwamba hivi huyu mwenzetu siri yake ni nini? Kwa nini ana furaha? Anafurahishwa katika Bwana. Wao wakiwa na bidii kumnunisha, yeye anaye Bwana anayemfurahisha, anaenda kwa Bwana anajifurahisha. Wakisema we mbaya sana, nenda kwa Bwana mwambie Mungu uliniumbaga hivi hivi, kwa hiyo mimi ni mzuri. Jifurahie katika Bwana. Wao wakisema una akili wewe sumbilisi, waambie okay, Bwana hajawahi kuumba sumbilisi, mimi naitwa Yona na kwa sababu hiyo najikubali. Jifurahishe katika Bwana. Haleluya!